Jina langu ni Ladislaus Chanya, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Jopo la Kimataifa la Sayansi ya Mabadiliko ya Hali ya Hewa na Tabia ya Nchi Duniani. Nichukue fursa hii kuendelea kuwashukuru kwanza wanahabari kwa kuweza kuendelea kuhabarisha jamii na kutusaidia katika kusambaza taarifa za hali ya hewa kwa wananchi. Tupo Mamlaka ya Hali ya Hewa, tupo Nane Nane hapa Dodoma, lakini vile vile tupo kule Zanzibar, lakini pia tupo Morogoro na pia tupo Mbeya, kwa muktadha mzima wa kuangalia namna ya kuitumia fursa hii katika kuendelea kuelimisha jamii na kuhamasisha matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa katika kuongeza ufanisi na tija katika shughuli za kilimo na shughuli za kijamii na kiuchumi kwa ujumla wake. Haya yote yanapata msukumo zaidi kutokana na changamoto kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa, ambapo dunia mzima tunashuhudia kwamba hali ya hewa inazidi kubadilika, joto linazidi kuongezeka. Awali miezi michache iliyopita tuliendelea kuzungumza ya kwamba mwaka 2024 ulivunja rekodi kwa kuwa mwaka wenye joto kubwa zaidi, ongezeko kubwa zaidi la joto katika historia ya dunia, ambapo ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 1.55 kwa kipimo cha centigrade, na ongezeko ambalo halijawahi kutokea tangu tumeanza historia ya uangazi wa hali ya hewa. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania pia tuliona ongezeko la joto lilifikia nyuzi joto 0.7, ambacho pia ni kiwango ambacho hatujawahi kukipima. Sasa haya yote pia yanaambatana na ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo pia yanaendelea kuongezeka kwa idadi na ukubwa wake. Ndiyo maana tunaendelea kuhimiza wakati kama huu, katika kipindi kama hiki, ni muhimu sana kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ikiwemo utabiri wa msimu, utabiri wa kila mwezi, utabiri wa kila siku, lakini pia na tahadhari ambazo tunazitoa kila inapobidi. Na kikubwa ni kwamba ubora wa taarifa zetu umeendelea kuongezeka na kuimarika, na sababu kubwa ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuimarisha miundombinu ya uangazi na miundombinu ya utoaji wa taarifa za hali ya hewa. Lakini pia sababu nyingine ni uwekezaji katika kuimarisha rasilimali watu, ambapo tunavyozungumza hivi sasa zaidi ya wafanyakazi takriban wafanyakazi 97 wa Mamlaka ya Hali ya Hewa wapo katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa masomo ya kuongeza umahiri na weledi. Ni kwa sababu hizo mbili ndio maana sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tunaendelea kufanya vizuri na tunapewa nafasi hata ya kuweza kusaidia nchi zingine ndani ya bara la Afrika, ikiwemo hivi karibuni ambapo wataalamu wetu walienda Burundi, walienda Sudani ya Kusini, mwaka jana tulienda Namibia, lakini pia wenzetu wa Zimbabwe wamekuja kujifunza kwetu na wenzetu wa Uganda wanatarajia kuja kujifunza kwetu. Lakini pia tuna maombi ya wenzetu kutoka Sierra Leone, Guinea, Gambia, ambapo pia wanatamani kwamba tuweze kuwasaidia katika baadhi ya maeneo. Yote haya yanatokana na uwekezaji mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuimarisha miundombinu na kuimarisha rasilimali watu. Sasa kama ambavyo kauli mbiu ya maonesho haya inasema, chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunatumia fursa hii pia kuendelea kusisitiza hilo, lakini pia na sisi tunasema tumia taarifa za hali ya hewa kuweza kuongeza ufanisi na tija katika kilimo na shughuli zote za kiuchumi kadri inavyowezekana. Asanteni sana.